Jirani ya Tana River kuna adhabu ya kipekee ambayo inatolewa katika kaunti hiyo ambapo waliofanya makosa hupewa pilipili katika sehemu za siri. Adhabu hiyo, kama anavyotueleza Kevin Mutahi, inatolewa na kundi la wanawake huko Bura katika juhudi za kuhakikisha kuwa maadili yameimarishwa katika jamii.
Kaskazini mwa Kenya, katika kaunti ya Tana River, kuna kundi la wanawake linalojulikana kama Maranga. Wanawake ambao baadhi ya majukumu yao ni kuwaadhibu wanaokosea katika jamii.
Kama jamii ya Wailwana ama kabila ya Wailwana, kuna mambo katika kabila ambao ukifanya huwa umekosea, umekosea kabisa.
Ni mtindo ambao umekuwa ukiendelea tangu jadi na hadi sasa bado wameshikilia jukumu la kuimarisha nidhamu katika jamii. Aisha Jumwa ni mmoja wa wanawake ambao wameadhibiwa hivi majuzi, kosa likiwa kujifungua kando ya barabara.
Nisikia uchungu wa kuzaa, nataka mkunga aje nisaidie, nikaona haistahili, labda nikae nimngojee, wacha nifike hospitali. Kabla sijafika hospitali, ikawa nimeshindika kuingia hospitali, nikazaa kabla sijafika hapo hospitali kwa barabara.
Hii ni pilipili ambayo imetwangwa alafu ikawekwa maji. Hii ndio kitu cha kwanza mtu akikosea anaadhibiwa nacho.
Na hiyo pilipili ndio inatumiwa kumwadhibu anayekosa kwa kuipaka kwenye sehemu za siri, sio tu kwa wanawake bali pia wanaume.
Wao hawakujua, bahati mbaya waliona nimekosea, akaja ndio nikapatia wa faini yao. Kabla kuwapatia faini, mwanzo akanichapa, akaniweka pilipili mahali ya siri. Hivi saizi ninasikia vibaya sana, hivi mahali nimesimama hivi sina afya mzuri, kulingana vile ile pilipili vile inawasha. Akanipiga hivyo. Sasa nitasemaje? Ni mila, sina namna ya kukataa. Nikikataa kesho anaweza kunilaani, nikae na niko na watoto, ile laana inaweza ambukiza watoto wangu wale nimeazaa. Ili nikabidi tu nikubali ile makosa yao, nimenikosea, waniadhibu na nipeane faini yao, tukae kawaida. Mwenzake mimi ni leo, kesho ni mwingine.
Mbali na kujifungua barabarani, tabia zingine wanazozipiga vita ni kama matusi, chuki na hata mgogoro kati ya mume na mke.
Mambo ya kutolewa nguo, kuwekwa pilipili, hiyo ni fedheha. Lakini sasa ni sheria ambaye unajua iko, inabidi tu unavumilia, hata kama inaudhi unavumilia tu namna hiyo mpaka hawa mama wamalize shughuli yao. Ni aibu hivyo, lakini sasa tunavumilia tu.
Yule ambaye amekataa ni 5,000. Na pia kwa mfano sasa amekataa kabisa, akasema wamama hawezi fika hapa kwangu, mpaka ikafikia mahali anachukua panga anataka kukatakata watu, wanawake wanamlaani.
Kama analipa hiyo faini hiyo anatoa, alafu mama yote wanamchukua huyu mama, tunaenda naye mtoni, alafu bwanake anatupa ndoani akaua samaki. Maana hata mto mwenyewe imekwisha kufa, hata huwezi kuona, hata ngogo huwezi kumuona, hata ukitupa ndoani mimi huwezi kuua. Alafu mnamchukua huyu mama ameadhibu, tunamwadhibu na ni mama yote, tunamwenda naye mtoni, alafu akaanguka kwa maji. Wanzake pia akaanguka kwa maji kama watano, na huyu mwenye kuadhibu basi yeye anaogelea. Basi wakati ile iko nyimbo zinaimbwa, inaimbwa berebere kwela dua hiyo jemi, berebere kwela dua hiyo. Basi wakati ile wamama wanacheza, wale wanasimama nje, wale wako kwa maji wanafanya hivi kuogelea. Saa hiyo hakuna mtu anacheka, kila mtu amekasirika. Alafu anacheza hivi, anaogelea, alafu tunamtoa nje, basi anaingia kiwanja kucheza. Alafu kama tunakaa, basi yule bwana yake ndio anatupatia hiyo faini.
Wanasema utamaduni huu utaendelea hadi vizazi vijavyo katika juhudi za kuhakikisha maadili ya jamii yamehifadhiwa.
Lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wenyeji wa jamii hii wameweza kutangamana na kuishi kulingana na sheria za tamaduni yao kwa manufaa ya kuhakikisha kwamba wameweza kuboresha amani na utangamano katika eneo hili. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Tana River.